Sana. Asante.
Siku ya leo tulikuwa watu nane, tulishiriki na tuko watu nane, tulipata wageni mbili, na kwa kazi ya Bwana yenye ilifanyika siku ya leo tulitangaziwa kwamba dola 500 wenye kanisa, lakini tulipata msaada huyo. Tulishukuru Mungu sana kwa sadaka siku ya leo.
Inaonekana maombi yako kabisa, ndio maana wale wenzako wako nakufuatilia sana, wanataka kuangamiza kwa sababu na mibaraka sana. Unasikia mtupa.
Zile baraka ni za Yusufu, sio zangu.
Asante sana ndugu wape.
Asante sana.
Ndio. Jambo pastor.
Jambo sana kijana.
Tunakushitukia kabisa, ulikuwa kama haujui kama tutafika, tukakushitukia kabisa.
Aha, ni vyema sana, sio mambo tena ya kushtuka. Tulishashtuka dunia yote mzima, lakini we ni kutazama kama mtoto yangu. Nafurahi sana kwa kunifikia. Tumelazimishwa dunia yote mzima kufanya usafi ya nguvu, kunawa mikono, makaratasi nini.
Kabla uyasema kabisa neno ndio imenileta kwanza ya muhimu sana, kwa sababu ninaona kule nje makanisa mengi tulikuwa tuna leo ni siku ya Mungu, tulifika kwa kanisa yako tukakutana kanisa inafunga. Sasa nini chanzo ya kufaa kanisa yako kwanza ifungwe? Si mimi mpaka sasa hivi sijajua kwa nini kanisa leo hatukuingia, na ndio maana nimesema nilazimishe kukuya hapa ili kujua mawili matatu kufatana na kanisa. Pastor, sababu gani ya kusema leo kanisa haikufunguliwa?
Asante sana kwa swali hilo. Kanisa halikufungwa, lakini kuna dalili fulani ambazo zimejitokeza duniani pote mzima, na dalili hizo ni za magonjwa zinaleta hata kifo, zinasababisha kifo duniani pote mzima. Ilianzia China ikaendelea mpaka Amerika, mahala ambapo tunaishi sasa. Watu wa uzima wale ambao wanahusika na health waliona ya kwamba hakuna dawa ya ile kiambukizo, wakasema ni vema kujikinga kwanza, watu wengi wasikusanyike, lakini bado hawajagombana na imani, bali wanagombana na afya ya wanadamu ili watu wasiweze kuambukizana.
Asante sana Pastor. Kabla mimi sienda huko, kitu kia kwanza ningepasha kuonesha wafanzi wangu wa AZTV. Nilifika kwa Pastor, kitu nimesahau kumuuliza. Nimepata kumuuliza kwanza anaitwa Pastor na kanisa yake nini. Mtanisamee sana mashabiki yangu kwa sababu mnasikia tu ni pastor pastor. Watu wengi wanajiita mapasta. Unaweza kutana ni jina tu, lakini yeye ni najua ni pastor, atawatambulisha. Unaitwa pastor. Pastor, nataka nikuulize wewe ni pastor nani na kanisa gani, ili wafanzi wa AZTV wa kufahamu kwa undani sana. Karibu sana.
Oh, asante sana kwa swali hilo. Mimi ni Pastor Jean Marie Sababera, nimezaliwa Kongo na nina miaka 52 na nimeokoka tena, nina bibi moja na watoto. Na tangu nimeokoka, niliokoka nikiwa mtoto mdogo, nilibatizwa na miaka 12, nikaendelea nikakomaa, nikakuwa mwimbaji. Katoka muimbaji nikaenda kuwa semash, nikatoka mubusemash nikaingia kubwalimu, nikaongoza walimu mpaka nafika kupasta.
Pastor, kabla sijakukata utanisamee Pastor. Nataka kuuliza, ulisema ulianza kama vitu ya kanisa ungali mtoto mdogo, kuna miaka 12. Kishawishi gani kilikusababisha uweze kuanza hivyo? Sati wazazi wako walikuwa ndani ama rafiki ama ni sijui ulianzia wapi na ilikuwa sehemu gani na nini kakupatia nguvu kusema ufikie lengo kama hilo? Leo tunakujua kama pastor na njoo tu hata kutujue kabisa. Asante.
Asante sana kwa swali hilo. Mimi nilizaliwa na Wakristo, baba yangu alikuwa Mkristo na mama alikuwa Mkristo, lakini walikuwa Wakristo wa kawaida. Mama ndio alikuwa semash, baba alikuwa Mkristo wa kawaida. Hapo sasa nikakomea nikiwa Mkristo, nikazaliwa ndani ya Wakristo na nikakomea nikifuata kanisa na mpaka na mimi nikafika wakati ya kubatizwa, na kwa tumaini la wanamemba wakanichagua kama mwongozi wa kuwa mwalimu, nikakuwa mwalimu miaka 16.
Asante sana. Sasa pastor, ulianza mwaka gani kuteuliwa kama mwalimu kwanza? Sijui kama mwalimu ama pastor umeanza ilikuwa ni mwaka, unaweza kukumbuka kumbukumbu ilikuwa ni tarehe ngapi na mwaka gani na ni wapi?
Nilikuwa mwalimu kule Kyangwali, lakini kunapita miaka mingi, sasa ni miaka 16. Sifahamu mzuri siku yenyewe na tarehe yenyewe, lakini miaka naikumbuka ni miaka 16. Nimaliza mwalimu mpaka ninachaguliwa kuwa pastere, na hii pasteri namaliza nayo miaka inakuwa miaka 8.
Asante sana. Washabiki wetu wa AZTV, msiseme kama namsumbua pastor sana. Tunataka tujue pastor kwa undani sana, tujue kila kitu kuhusu yeye ili wewe kesho usije ukaambiliwa ufuate kila kitu iko sawa. Pastor, nilisikia huko ulikuwa mwalimu na hapa tuko ni Amerika. Sasa kusema ufika hapa ilikuwaje tu, kama ulikuja kiwalimu, ulikuja kipasta ama umekujaje? Asante.
Asante kwa swali hilo. Nilikuwa mkimbizi na kwa ile mkimbizi yangu ndio nikapata uhamisho wa kambi nyingine. Hivi tulihamishwa, tulikuwa wakimbizi wa Kongo, tukahamia Uganda, kutoka Uganda tukakuja Amerika. Sasa hii tuko Phoenix, Arizona.
Asante sana. Sasa pastor, ilikuwaje wakati unakuja? Unaweza kuniambia mwaka gani umefika hapa Arizona na ilikuwaje kusema tena wa ukue pastor tena kama vile nikasema sasa ya kazi?
Asante sana kwa swali hiyo. Nilikuja kwa mwaka wa 2016. Wakati sasa nilifika hapa nikashiriki kwa kanisa la Kibatiste, na mimi kweli ni Mbatiste, nilikumalia pale Mbatiste. Kulikuwa sasa wakati wa kutafuta waongozi pale kwa kanisa letu la Tolewano na Camelback. Wakatafuta waongozi na nilikuwa mgeni wakati ule. Niliwakuta mwongozi alikuwa Etienne, mwingine alikuwa Mwalimu Ngukana. Na wakati sasa walipenda kutia waongozi wengine, walinishawishi nikasema pana, mimi ningali mgeni, siwezi nikaingia mwile uchaguzi. Wakapenda sasa wewe utaingia sababu wewe tunakujua, wewe mwenyewe ulijieleza, ukasema wewe ni mtu fulani na tunakupenda, tunapenda wengine. Nikasema pana, Biblia inatukataza kama mtu ni mgeni kwanza unaweza kusubiri. Nilikuwa bado sijaelewa hii Arizona, basi ikawa ni lazima niingie. Nikasema pana, mfanye nguvu zote tuone kama na Mungu anaweza kuwa ananipenda. Wakafanya uchaguzi wa siri, na ile uchaguzi ilikuwa karatasi tatu, tukisema kwamba karatasi hakutaandikiwa jina, kutaandikwa namba, itakuwa namba 1, namba 2, namba 3, inayomaanisha namba kwanza itakuwa ni pastor, namba 2 itakuwa ni mwalimu, namba 3 itakuwa ni secretary. Tukakubaliana hivyo, tukasema ya kwamba hizi makaratasi hizi ni za kuombea. Tukafunga kifungo ya zile makaratasi, na nikawaambia kwamba atakayechaguliwa yeyote, maana mnatafuta mtumishi, mwongozi wa kusimamia kanisa, mumheshimu, ikiwa ni mwalimu, ingawa ni nani, lakini mnataka msimamizi wa kanisa, mkubwa wa kanisa. Se akichaguliwa tu ni diakoni, jinsi mlivyomwamini aingie muhimu uchaguzi, mumkubali na mumtii. Basi ilikuwa hivyo, wakachanga makaratasi, wakafika nafasi ya kuweza kutupatia ruhusa kuchagua. Mimi nilisimama sababu nilikuwa natumika muda mrefu na ninajua kinachoendelea ni nini, na nilikuwa sipendi sababu walikuwa wananikaza. Unaona, kama uko mgeni hauwezi kimbilia mambo haraka haraka. Bo, nikasema mimi sitaenda hata kulokota, ninyi mwende kulokota. Mwenyewe alilokota karatasi ya kwanza alikuwa mwalimu Evode, mwalimu wa pili Ngukana akaokota. Basi karatasi yangu ikabaki. Na ilipobaki mwalimu Loi ndiye alikimbia na kuilokota akasema ni wewe. Basi pale nilishikwa na oga, nikasema basi mbona mimi ni mgeni, siyaelewa hata Kiingereza, sijui nini, hivi vitu nitavifanya namna gani? Lakini kwa kweli nilipoona Roho Mtakatifu alikubali nifanye hiyo kazi, basi nikamuitikia, sababu niliapa tangu niingie mu uongozi ya ualimu, niliapa kama nitamtumikia. Basi nikawatia fasi moja, nikamwambia wandugu, sasa ni vema kama tumepatikana kama viongozi tuweze kusikilizana na tutii na tuunge kanisa, tulitie nafasi moja, tuweke kwa utaratibu, tuchagulishe ngazi zote. Na pale pale wakati nilifika pale njoo ngazi zilichaguliwa, ngazi za badiakre, ngazi za wakina mama, ngazi za wavijana zilikuwa hazupo. Basi nikatia vitu kwa utaratibu, nikatumika pamoja na mwalimu. Walikuwa wamechagua nani, mwalimu Evode. Nikawauliza, mbona kila sadaka ya Jumapili inaenda kwa wazungu? Je, kwa nini? Wananiambia sema hapa kwenye tunaombea tulizoea tu hivi, tunamaliza miaka karibu 12 Tunawapatia tu ile sadaka yao.
Okay, asante. Kabla sijakata kauli, kusema hiyo sadaka ende kwa walimu, yani kwa wazungu, yani sadaka mlilazimishwa, kanisa ilikuwa ni yenyu, mlilazimishwa kama sadaka ni wa wazungu ama sadaka ilikuwa aje? Kwa sababu haielewi, waseme wewe uko pastor alafu uchukue sadaka uipeleke kwa wazungu. Sasa mpaka hapo sielewa, tunataka na hata shabiki anakuangalia lazima asikie aelewe.
Sawa, asante sana. Swali hilo ni nzuri sana. Wakati nilichaguliwa, niliingia kwa kila jambo, nikakuta kumbe sadaka wamezoea kuipeleka kwa wazungu. Sijui kama waliamrishwa. Nilijaribu kuwauliza, je, ilitokana na wapi? Akasema sisi tulikuwa hapa kama wakimbizi, tukazoea kwanza, tukakuwa nao, tukaungana nao kwa kanisa moja, kisha ulimi nani lugha ikatutengana, tutenganisha, wakajitenga nasi. Sasa ikawa lazima tukue tunatoa sadaka iende jinsi tulivyoanza mapema. Sasa nikauliza, mbona inaenda kwa miaka 10 hapa kulitumika pasta gani na nani? Wakasema kulitumika Pasta Nefu, sijui na Rubila, sijui na nani, ni wengine kuna watu tatu kama nne walitumika pale. Nikasema sawa. Sasa mie jinsi utaratibu ya kanisa iko, mchungaji ni mchungaji. Kama huyu ni santre yetu, kama ni mama kanisa, tunaweza kuwa tunamripoti kwa kila mwezi, lakini hatumpatie sadaka kila yenga. Afadhali tujue utaratibu. Basi ile swali ile nilipoianzisha, basi ikawa lazima tukue tunauweka sadaka, kisha zile tarehe za mwezi tujue tunasukuma ngapi. Na nawakumbusha mwandiki kwanza, mbele walikuwa hawaandiki mzuri, nikawatia kwa utaratibu ya kuandika vitabu. Tukaanza sasa kuanza rasmi kama kanisa. Sasa wakatuvumbua wakasema, pana, huyu pastor mwenye anakuja hapa ndiye anaanza sasa. Tunaona pesa zinaanza kupunguka, pesa hazingie tena kama jinsi vilivyokuwa mapema. Akasema la, kwa nini? Nikasema kabla hamjasema lolote, sie tunataka tujitawale kwanza, sababu mimi ni mchungaji, siwezi kutumika na mchungaji mwingine bila kujua tunatumika. Wewe uko mkanisa mwingine na mimi niko mwingine, lakini sadaka inaweza ungana namna gani? Basi akatukubalia kujitawala, tukajitawala tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2018. Basi tukaalika watu, ikawa mkutano mkubwa, tukajitawala, tukaanza rasmi kanisa la Kiafrika na tukatumika mwaka moya 2019. Ilipofika kwa 2019 mwezi wa 11 hivi kukaanza mambo fulani.
Kabla sijafika huko, nashukuru sana nimesikia. Kitu nitaka kuongelea sana ni kuhusu, nasikia kila mara ukuwa nasikia kukua kazi ya upasta, walimu nini, kama hii vitu vya Mwenyezi Mungu kuna changamoto mingi sana. Sasa ni ipi changamoto unaweza kuwa umepata kutokea unaanza hiyo kazi, changamoto gani, ama kuna changamoto ama kuna nini katika mambo ya upasta kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Changamoto kwa kila kazi yoyote lazima ipatikane, lakini mimi nitaongelea sana kwa kazi ya Mungu, maana siyafanya kazi zingine. Ijapokuwa hapa Marekani nilishaingia makampani nikapata kazi zingine, lakini changamoto ya kanisa naifahamu tangu kwa ujana, kwa walimu niliipata, kwa udiakre niliipata, mpaka hapa ku uchungaji niliipata. Lakini changamoto ya nguvu iko hapa kwa uchungaji.
Kivipi sasa?
Changamoto ya hapa ya nguvu uchungaji inastahili sasa, kama wewe uko mchungaji, uwe mtu ambaye unajua kila kitu ambacho kinaweza kuwa kinakatazwa kwa masheria za Mungu, na uwe unajua kila kitu ambayo government inakataza makanisa, ili wewe na government msiweze mkafarakane. Kama haujui chenye government inataka kukanisa, kama haujui chenye Mungu hataki mbele ya government, hapo utachanganya na utakorogana na government. Hiyo ndio changamoto ya kwanza, kupata makaratasi za kusimamia kanisa.
Asante sana Pastor. Mashabiki tumesikia kidogo kutoka kwa Pastor, ila kuna kitu mpaka pale bado hajaniambia na njoo nilikuwa nataka nifikirie kabla ya kumuuliza zingine maswali za kizushi, na lazima nimwambie. Ila Pastor, nimesikia hii kanisa ambayo unayo kwa sasa ni kanisa la pili. Nilisikia kanisa la kwanza Kuna matatizo yalitokea na wenzako wachungaji, nitaweza nikasema na wenzako wa kufanya kazi mnatumikia Mwenyezi Mungu. Kuna changamoto iliwezekana kama kuna watu walikuwa wanasema nilifika mwaka 2018 na mimi nikasikia hivyo hizo changamoto zilikuwa naambiwa, ila sikuelewa, na ndio maana nimekuja hapa ili nipate uhakika sana. Inasikilikana kama wewe ulikuwa na kundi yako, alafu wale wengine nao wakakuwa na kundi yako. Kwa maana wakati mlifanya hiyo vote, kuna watu walikuwa ngambo yako na kuna watu walikuwa ngambo ya wengine. Sasa ikakia leta tatizo, ndio maana mkoa mnaelewana. Unasikia? Sasa unaweza ukatuambia, kwa sababu mwenyewe kama tumekuja, maneno ya kuambiwa sio nzuri kama we mwenyewe unaweza ukasema imefika aje hadi kanisa ikakufa, kwa sababu nimekuta kanisa ni iko pale muda si mrefu kanisa ikakufa. Kila mtu kakuwa huku na huku. Sababu ni nini, Pastor?
Asante sana. Ginsi tulichagua nilikuelezea hapo awali, hakuna mtu mwenye alichagua mwingine. Ilikuwa tu ni Roho Mtakatifu. Sasa kilichoharibu kanisa ni kutosikilizana jinsi ya uongozi na utaratibu. Kila mtu alikuwa anapenda kuingiza byake. Sasa ukimkataza usema hapana, hapana, haiko hivyo, anasema no, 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 ye mimi najua. Sasa hiyo najua hiyo ndiyo inabomoa makanisa mengi. Kumbe mtu hawezi kujua lolote. Unapoona mtumishi mwenzako kama ni mwalimu au mjena ama Mkristo yeyote akikuletea jambo fulani, usiseme wewe unajua sana. Kwanza msikilize. Ukisha msikiliza, mkubalie, mtembee polepole na ile swali muimalize. Lakini unaposema mimi najua na mimi naamua jinsi binafsi mimi najihisi, kumbe na utaharibu bya mingi. Hapo vilijitokeza kwa ile mwaka wa 2018, ilikuwa kwa mwezi ya 12 tunapokaribia kuingia kwa mwezi ya 10 ya 2019. Sasa kukawa matayarisho ya mkutano fulani, tulikuwa na mipango fulani fulani. Sasa ile mipango ilikuwa mipango ya kuweza kuombea watumishi wa moja wa moja na kuelezea watu jinsi kanisa linaendelea, na tulikuwa na matayarisho ya kujenga kanisa. Sasa nikaja kugundua mwenye tulikuwa natumika naye alienda kuomba ruhusa kwa wazungu ya kwenda kumubariki. Nikauliza wazungu, je, mnaruhusiwa kubariki mtu kwa kanisa na pasta hajui, hata na kundi komite na haiyui?
Yaani mwa wale wale watu ile kundi sasa mtu akaenda yakachukua nataka wambarikie bila pasta ya jua.
Mwalimu sasa
Ni changamoto kubwa hiyo.
hata na walimu hata na
Aha, ikaendelea.
sasa ile changamoto ilipofika, ule Pastor Steven akasema pana, huyu alikuja kwetu akatuambia kwamba nyie ndio mmempatia karatasi. Tukamwambia okay, tuletee karatasi tuone kama ni yetu, na hawa wote wako mashahidi wajue kama kumbe tuna watu wengine ambao wanatufanyia makaratasi na hawatuwajui. Pastor akasema sinayo, lakini alikuja na maneno yake akaongea. Tukasema bo, kama una viwezo vifanya, lakini sie tunajua kwamba kwa utaratibu sie tungemshuhudia kwanza.
Sasa na njoo ningetaka kugusia hapo pastor. Sasa ikakuaje huyo mtu mwenyewe akakamua tu kwenda tu kwa mzungu kwenda sema yeye wambarikie upasta na pakuwa tatizo yote, changamoto zilikuwa kusema yeye mwenyewe aende huko pembeni aende, kwa sababu tunasikia maneno huku na huku iko mingi sana, lakini ndio maana tumekuja hapo. Iwezekana aje mtu mnatumika naye alafu yeye mwenyewe ajitolee kwenda kule wambarikie upasta wakati pasta mwingine iko sasa, mpaka hapo hatuelewi.
Aha. Sasa hauwezi kagundua siri sababu tulipoingia kwa ule pasta, yeye alikatala kumubariki, akasema jinsi mnavyolalamika kwa kweli ningemubariki nyie mungeniita ninawasaidia tunambariki. Lakini kenye kiliacha mimi nawaita ni kwa juu niliona ananiletea habari yeye mwenyewe. Sasa nilikuwa napenda nione kama na nyinyi mnavijua. Kama hamuvijue sitamubariki. Tukamsimamisha. Kwa kweli unataka chipuko la yeye mwenyewe kufikiria kwenda kubarikiwa. Uweze kuwa amekuwa na ndoto, maana walimuuliza, je, kwa nini wewe umefikiria kwenda kuongoza kanisa na pasteli iko hapa na tukubariki? Akasema yeye alijisikia mwito ndani yake. Sasa tukamwambia, bwana, kama mwito iko ndani yako, jibu la pasta mimi kamwambia asante sana. Kama unasikia mwito, wacha tupange na kanisa lote na wakubwa wote wa kanisa, tuitie kumololongo, tukufanyie fete nzuri Na imetayarishwa na kanisa lote, kisha tuite huyu pasteri na wengine wote wakuje washuhudie kama wewe ni mchungaji. Sasa tukakubaliana, akasema bo, hamuna shida, kama tutasubiri vile tunaweza subiri. Tukasema sasa kamati itaikara ichunguze maneno yako polepole pole, ione kama wewe unastahili. Ikiona kama unastahili na wewe uko na ndoto hizo, lazima tutakuwa na wengine ambao tutawaombea pamoja, wenye wako na vipaji fulani fulani tunavitazama hapa, tutawaombea sote nyote pamoja. Sema ndio. Wakati sasa tulirudia kwa kanisa, kamati kaikala ikaona ni vema iulize moja mbili tatu juu ya ule bwana. Tunatoka pale kwa ngazi ya wazungu tunarudia kwetu sasa nyumbani. Sasa wakati tulifika nyumbani wakasema pana, hii mwaka hii moja mnachaguliwa kwa 2016. Karibu mwaka iishi na 2016 ilikuwa inakaribia kuisha. Sasa ametumika na miaka 2. Sasa umeota huko pasteli, asiye tutakutenga. Nikamwambia wandugu, mtumishi ni mtumishi, kama iko na ndoto msipigane, kwanza mwache tumchunguze.
Hapo hapo kabla pastor si kukata hapo sasa njoo kwenye nilikuwa nataka kufikiria. Tetezi ilikuwa za watu, lakini wanasema tatizo ya yeye kusema aende kuwa kule kama pastor, na yeye kulikuwa kitu kama mlikufa kama kitu kia hela, kwa sababu kulionekana kuna hela nyingi, akaona akikwambia mfanye hivyo wewe ukakataa, ikaonekana kama wewe haukubaliana naye kwa sababu iko chini sana. Na akasema watumishi wa Mungu wanakula mule mule ndani, lazima zile hela muzikule na msioneshe kazi fulani na nini, na wewe ukasema haiwezekani. Ndio sasa ikamaanisha sasa, akasema huyo ananidharau kwa sababu mimi niko chini, lazima nikikuwa pastor na mimi ndafanya chochote kitawezekana.
Tafanya vyangu.
Unasikia? Hiyo ni ukweli pastor ama?
Wewe naona kama unaonekana kama umejua mingi, lakini kuna mambo yenye mtu hawezi kuongea kwa YouTube juu ya kuheshimiana. Ingawa vile vimefanyika, kwa kweli makanisa mengi zinabomoka sababu ya pesa. Akiba za makanisa zinaharibu waongozi ama watumishi. Wamoja wanapata franka wanabomoa kanisa, wengine wanasahau hata kondoo sababu ya franka. Wengine kuna mapasta ambaye wanatumika na mapepo, wanaingia mapepo sababu ya faida mingi, wanataka tu wapate utajiri wa dunia. Lakini kwa kweli nako kaswali kalikuwemo wakati tulitaka kujenga kanisa, tuliwahi kuzungumza si waongozi tuweke mafranka franka za taxi tuziundaunde ili ziweze kuwa mwanzo msingi. Sasa wakati tuliziunda, mwalimu akasema yeye ndiye ataziweka. Nikamwambia hapana, mwalimu hawekage franka. Tunakuwaka na treasurer, tunakuwaka na wadiakre. Muongozi yeyote, mwalimu hata pasteli hawezi kugusa franka. Ukigusa franka na huko pasteli na huko mwalimu, zitakushawishi na kazi ya Bwana utaishindwa. Sasa ile haikumfurahisha. Mbo akachunga kwa moyo wake, sikujua kama mimi namtesa, lakini yeye akachunga. Sasa ikakuwa asili yake.
Okay pastor, kabla huko nasikia hiyo maneno naijua na tunataka tujue kwa undani na mashabiki wanataka wajue kwa undani kabisa mpaka mwisho, ila muda haitoshelei kusema tufanye vile. Kwa gisi haitoshelei kwa sababu kuna vingi ndakuuliza, kwa sababu iwezekana kama hata na kasheza kama kashe na muhuri, hata muhuri mwenyewe amechukua ikaleta tatizo kama sababu akafitika hadi ikafika mpaka wengine wakatoka, na sasa hivi kanisa moja zilijigawa isha kwa kanisa tatu. Kwa sababu kwa sasa kwa gisi najua na gisi nimesikia zimekuwa tatu. Sasa hiyo muda ndakuja tena round ya pili aseme tuongee ili tufuatilie kwa undani sana, tujue ukweli, sababu ya Wakristo lazima tujue na wapasta njoo wazazi wetu wa kutuongoza. Hatuwezi penda pako tatizo alafu tufuate na njoo maana nitauliza swali sana sana imenileta kwa sababu ya ulimwengu wa sasa. Mimi kivyangu nimeona kama dunia imeisha. Sasa nimesikia watoto wamewashimamisha kwenye masomo, chakula zimeisha kwenye nani, alafu tena makanisa zote zimeshimamishiwa. Unaona? Sasa na nimeona news, nimeona kule Zimbabwe kuna watu wa Kristo walikuwa wanaenda wanaingia mkanisa wakachukuliwa, wakapigwa sana na polisi. Unasikia? Yani nakatazwa. Sasa nimefika na mimi leo kuingia kwa kanisa nikakutana Haji na wewe umefunga. Sasa haoni kama ni siku za mwisho ama unaiona aje hiyo dalili? Na njoo kwa kuuliza.
Aha, asante sana kwa swali lako hili. Na kwa kufunika kipindi cha maongezi ya kwanza, nilikuwa napenda niweze kuongelea juu ya ile makanisa tatu, ili wakati utarudia Tuanzie kukanisa lenyewe limoya ama mbili ama tatu.
Okay.
Ile makanisa iliweza kupatikana kweli, sababu ule tulipokosa kusikilizana sababu ya sana sana pesa zilikuwa chanzo cha kuharibika kwa kanisa letu. Mbo akasema ya kwamba yeye mwenyewe anatubu na hakuna mgomvi yoyote na tunaenda kutembea sambamba. Sasa wakati tulihama, wazungu wakituhamisha sababu watoto wetu waliharibu, tukaandika karatasi ya kuhama na siku ya kuhama, tukatafuta ile price yenyewe tuko nayo pale, na yeye mwenyewe alikuwepo. Sasa wakati tuliandika tukamwambia, ewe wewe njoo alikuwa communicate kwa kazi tulikuwa tumemupa communication ya wazungu na weusi.
Ndio anafika.
Aha. Sasa akachukua zile makaratasi za kuaga na alikuwa yeye ndiye alikuwa maestarehe zile makashe za kanisa na kila kitu chochote, kisha akavichukua vyote, alikuwa anatembea navyo kubege kumfuko ya kanisa hivi. Sasa wakati alienda kule kwa wazungu akawaambia maneno yenye hatujui. Sio wakati tulikuja kuaga tukaaga na siku tuko sote pamoja. No, tulihama mapema tukakuja kuaga mara nyuma. Sasa wakati turudia nyuma kuaga, wakati tulihama tukaona wanabaki. Wakati tulikuja kuaga kanisa kubwa tukaona wako pale. Tukauliza, je, kwa nini? Wakasema tulikuwa bado hatujafikia nyakati ya kuhama, siku zetu za lenti zilikuwa zingali.
Wale wale watu ama nyinyi wote?
Wale wale watu, ule mwalimu na kundi lake alikuwa watu tatu. Alikuwa Leonidas pamoja na mwalimu na mwenyewe hakupatikana nani ule nani Mishake ule. Hawakupatikana hawa. Lakini Mishake yeye alikuwa binafsi kwake binafsi. Sasa tukawaachilia tu hivyo, sie tukahama. Wakati tuliona swali halionekane mzuri, kanisa limejigawa mara pili, tuliweza kuingia kwa bishop mkubwa, tukamuuliza hili swali. Bishop akasema sasa hapa Amerika kuna kila mtu ana uwezo wa kuweza kusema vyenye anapenda. Kama anapenda kubaki, akasikilizana nao, wanamuongezea miezi, hakuna tatizo. Kama nyewe mlihama mkiona pale maisha yenu inawachosha pale, mnaweza kuhama, hakuna tatizo, lakini mnaendelea kuomba Mungu. Namwambia sasa tutaendelea jina, tuko kundi moja. Sasa tutaita wote, tutaitwa jina moja? Sasa ndio. Sasa kwa nini amebaki na vitu vyetu? Kwa nini hamwezi mkamwambia tupatie vitu vyetu? Sema ni vitu gani? Tukawaelezea kashe ya kanisa, makaratasi nini. Sema bile tutamuita, lakini akikatala hakuna kugombana naye, mtatafuta byenu. Hivyo sasa ndipo tulitengana na ule mwalimu akabaki pale na sie tukahama mahali tulikuwa tumetafuta mapema. Okay, kwa swali la hii matokeo ya kufunga makanisa, kwa kweli watu wamoja wanateseka, wanapigwa na watu hata wakuwe wapagani, lakini wanajua kwamba kuna Mungu. Hata watu wa zamani walikuwa wanajua kama kuna Mungu, kuna Mungu wa karibu wenyewe walikuwa wanatambikia, na kuna Mungu wa mbali mwenyewe anaishi kule juu, na kuna Mungu wa sura mbaya. Walikuwa wanajua kama kuna Mungu wa sura mbaya na kuna Mungu ambaye ni mtakatifu, anaonekana kama light, anaonekana kama nuru. Sasa watu wamoja wakaamini hivyo tangu zamani, lakini kwa siku za leo watu ambao walikuwa wanaamini Mungu wa juu waliona ule Yesu alipojitokeza wakasema kama huyu ni mtoto wake, wakamwamini sana sana kuliko ile miungu mengine. Sasa ile ikakuwa chanzo ya watu kujua siri kama ni wasafiri, kumbe dunia haiko yao. Sababu maandiko mamoja inasema ya kwamba alienda juu kutuandalia. Sasa watu wakakubali hiyo neno na wakakubaliana kabisa, ikaingia ndani. Lakini maandiko ya Biblia, jinsi Biblia iliandikwa, inapotaja historia ya dunia, unaona hii maajabu yenye ilitokeza siyo maajabu ya kushangaza watu ambayo wanamwamini Mungu. Ijapokuwa inakumba watu wengi na tuia familia, inaharibu wa ndugu zetu duniani pote, tunashangala, lakini imeandikwa na itaendelea. Hii kisa inaweza ikasimama leo, lakini kuna yenye ilipita tangu zamani. Kulipita mujiga, kulipita zingine magonjwa za kuharibu mwili ya nyuma za kama ukoma. Mnajua ukoma? Ukoma inatosha sikio, inatosha mkono, kila kitu, mwili inaharibikana na mtu alikuwa mzuri.
Sasa hii inakuwa ni mbaya.
Ilipita.
Hii wanasema kama inawezekana hata kuemea ni shida hivi. Hata chakula hivi nafungiwa. Unasikia?
Hii ni mbaya zaidi. Hii Kwa kweli jinsi nasema watu wamekufa mingi zaidi, lakini hawayafika kimo cha watu wenyewe walikuwa wanaishi Sodoma na Gomora. Hawayakuwa kimo cha wakati ya Nuhu. Bado watu tungali na tunaongea na tunatembea na kazi zinaendelea.
Sasa pastor, tutaisha kwa sababu makazi mingi washafukuza watu, wako nafunga makazi. Hiyo machakula ishakuwa ni shida, masomo hatusomi, chochote vishakuwa ni hatari. Sasa unaona na watu wanasema ni siku za mwisho hizi. Na mimi kwa imani yangu nilikuwa najua siku za mwisho ni ile wakati mtu anakufa ndio siku ya mwisho yake inafika. Lakini sasa mimi nashangaa sasa.
Oh, ni mambo ya kutisha kijana, ni mambo ya kutisha kwa kweli. Siku za mwisho zitakuwepo. Kutakuwa siku za mwisho ambayo itakuwa kwa kijumla duniani pote mzima. Na kutakuwa siku ya mwisho ya kubadili mambo yote. Lakini dalili za hiyo siku hiyo ambaye Bwana ameandika kama itakuwa kama mwizi. Sasa dalili zake ni hizi hizi. Dalili zake balizitaja kwa vita, matetesi ya vita. Bakajitaja wakati mtoto hatapenda kushauriwa na wazazi, hata mke hatakubali kuwa mke. Utaona mke anajibadilisha kuwa bwana, anataka yeye njoo aseme ndani ya nyumba, bwana asiseme. Hivyo vyote ni dalili za kusogelea siku za mwisho. Na watu wa Mungu watakuwa wanafundisha tu vitu vya raha, vitu vya mafanikio, hawataingilia kati ya hatari.
Asante sana, tutakia rudia kwa maneno tuongea sana. Sasa ndakuuliza maswali manne tu ya ndio ama hapana. Ni swali manne alafu tufunge nani kipindi chetu, alafu tutarudia tena kama Mungu atasaidia.
Kipindi chetu. Asante sana. Amen, amen.
Unasikia? Pastor, neno la kwanza nataka nikuulize. Neno la kwanza ni kutaka kuuliza ni ule mtu ambaye mmefarakana naye akirudia pale kwake, akirudia kwako, anasema ile tatizo iishe, anataka mtumike tena pamoja, utakubali ama utakataa?
Nitakuwa nimebarikiwa sana. Ukiona mtu amekukosea tena na kurudilia kukuomba huruma, na nilishamsamehe sana, nitamsamehe tena mara tena, na akijua akikuja nitamsamehe, akikuja nitamsamehe, akiongeza nitamsamehe mara 70 na 70.
Yaani kwa kifupi ni ndio.
Ni ndio.
Okay. Akikuitisha uende kule kwake umtembelee, utafika ama utaenda?
Mimi akiniitisha siwezi kujua kama naweza kwenda, pana, sababu sijui kwenye iko.
Sema ndio ama hapana.
Hapana, siwezi kwenda.
Huwezi kuenda. Asante.
Sababu mtoto akikukosea akuombe msamaha, lakini wewe kama alishakuwa kule tena komea, nafurahi kama amekomea, lakini kwa kazi za Bwana tuombane masamaha tuendeleshe, lakini pasipo masamaha tunakulia, ni kusema unakula chakula na haunawe.
Asante sana. Nitaka ndio ama hapana. Pastor, mtu akikuja pale anakuambia kuanzia leo tunataka uikae na sisi tunakuwa pale ile kiti yako. Uko unaweza ukapana ile fasi ndio ama hapana?
Kwa usalama sana.
Asante.
Kwa usalama sana, sababu unajua hiyo kazi na wewe saa muda kidogo utakuja kuniita nikusaidie.
Asante sana. Pastor, okay. Nilikuwa pia nijue hiyo. Pastor, namalizia na kuraga kwa sababu tunataka tujue kanisa yako inaitwaje na iko sehemu gani, na watu wanataka kukuja wakuone vizuri ili wajue, kwa sababu mimi nishasikia matangazo ni mahubiri yako, nimenogewa sana, ni mazuri sana. Japokuwa nikauzika sana kwa sababu mtu anatupatia maneno matamu hivyo alafu tena wana tatizo kubwa kama hivi. Sasa nikaona ni tatizo. Sasa nataka tuongee kitu kidogo kwa watu wanataka ambao wanakutaka ukisikia neno lako na wengine mahubiri, kanisa yako na address ili tufungie pale. Asante.
Oh, asante sana. Kanisa liko ku Camelback na 23 Avenue. Oh, ukitaka kututembelea unaweza kututembelea kila Jumapili. Kwa hii kisa ambacho kimejitokeza, government imetusukumia barua kama hapa Phoenix watu wanaendelea kushikwa na magonjwa. Ndio sababu moja ambayo imekataza makanisa yote kutoingia. Lakini sasa hawajaingilia kwa unajua kuamini kwetu hawaja kuingilia, bali wanaingilia kushambuliana na magonjwa. Sasa wametuzuiza tu kidogo, wanasema kama hesabu ya wagonjwa ikipunguka tutarudia nyuma ya juma moja, na sisi tuko tayari kupokea habari zote kila wakati ili tuweze kujua hali na kuweza kujulisha Wakristo wote kwa ujumla.
Asante sana. Tulikuwa na pastor wetu, tuliongea vizuri, tulikuwa kwake, tumtembelea kila kitu.
Tumefurahia maji, cameraman wangu bado hajakunywa maji, ila SDTV tumependa sana kabisa. Pastor, tukutakie kila laheri. Tunakutakia kila heri, tunashukuru sana. Ila mbele ya kufunga mada, tunakuomba maneno hii mbili tu kwa Wakristo wako. Mbili kwa Wakristo yako. Asante.
Asante sana. Maneno mbili kwa Wakristo. Nawaomba Wakristo wote watulie, wasipoteze tumaini. Bado Mungu angali ana huruma, Mungu anatupenda na anatujali. Wote wanyenyekee kwanza. Unajua dunia imejawa na mambo fulani fulani, habari za huko na huko zinakuja ndani ya masikio ya wanadamu, wote wanakosa usalama. Lakini nyinyi mtulie, Mungu tuliyemwamini angali, na yeye ndiye ana namna ya kuweza kubadilisha hii mambo yote. Msishikwe na hofu, bali msubirie hii tatizo litaisha. Kwa mwisho, ninapenda niwaombee kwanza, si Wakristo wa kwangu tu, ni dunia yote mzima. Ukinikubalia, lakini
Kabisa, karibu, karibu.
tunaweza funga macho na tunamwomba Mungu.
Naomba, asante.
Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa mchana wa leo. Tazama, wewe ni Mungu na unaweza yote. Bwana, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa ndugu ambao wametembea kwa mlango hii. Sikukuwa najua habari zao, lakini we mwenyewe umepanga kama Mungu, nimewapata na tunaongea mingi, na tulivyoongea tuliongea live, hakuna siri yenye iko ndani, na wewe mwenyewe unataka ukweli. Tunasema asante Baba. Tunamwombea ndugu Yusufu ambaye alianzisha hii mtandao. Baba, umwezeshe, wewe ni Mungu na unaweza yote. Na kuja kuliombea kanisa lako Baba, wewe unajua ya kwamba duniani pote kunajaa oga sababu ya kisa kimetokea. Lakini Bwana, tukisoma kitabu ya Danieli 9 natuambia ya kwamba Danieli alipoona kama dunia yote inaharibika, akaona jinsi Yerusalemu iliharibika, aliweza kutafuta uso wako. Alitafuta uso wako na nguvu kwa kufunga na kuomba, na mpaka alipata jibu ya kwamba wakati kanisa la Yerusalemu itajengwa, hapo ndipo kutaweza kupatikana jibu la tatizo lolote. Kwa kweli tunaona alivyovipata kwa maono mtumishi Daniel vinaanza kutokeza kwa masiku za mwisho hizi. Lakini Bwana, tunajua ya kwamba nyakati yako haijatimia bado, hizi ni dalili. Ndiyo maana nakuomba uweze kutupa nguvu za kuweza kutumika kazi zako. Bila wewe hatuwezi chochote. Baba, nawaombea watumishi wote kwa ujumla, kila mmoja akuwe Ulaya, akuwe Afrika, ajue ya kwamba wewe ndio Bwana na utaendelea kuwa Bwana milele na milele. Kwa hivi tubadilike, tutubu, tuache dhambi ili tuweze tukaokoe maisha yetu. Baba, nina imani ya kwamba umesikia na utaenda kutumika na kanisa lote kwa ujumla, na utasaidia hata wao wa vijana wetu waendeleshe na wasikuwe na hofu, maana maisha yao na nafsi zao ziko mikononi mwako. Wewe ni Mungu na unaweza yote. Baba, tunajua ya kwamba utafanya, ni katika jina la Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka. Amen.
Amen.
Asante ndugu.
Asante sana Pastor. Tunashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
Na wewe pia kabisa. Wapendwa wa STV, tunatoka kwa Pastor. Kila kitu ilikuwa sawa, alitukaribisha vizuri. Matangazo yalipita vizuri. Tuliongea hata kama hatukuongea sana, tunashukuru sana, kila kitu kilienda vizuri. Na sasa inakuwa wakati ya kusema kama turage ameshatuombea. Ya, tunaraga alafu tunaenda kabisa. Asante Pastor.
Asante, asante. Mubarikiwe.
Tunaweza tukaenda tukaongoza.
Asante sana.
Kabisa.
Kameramani jana kwa karibu. Sasa
Ndio.
ungali live tu. Ni vizuri, ni vizuri.
Vizuri.
Ni vizuri.
Hapa ndio kwa Pastor.
Kwa matangazo tunaenda kwanza.
Kila kitu hapa ni kwa Pastor. Kitoroki kisha wewe ndugu cameraman unaambia kitoroki kisha mnamtumikia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hana tatizo, kila kitu kiko. Ya, tunashukuru sana kabisa. Tunapata mauli matatu kutoka kwa Pastor. Wandugu na wewe mtaiwa mengi na mtafurahia sana. Asante.
Siku ya leo tulikuwa watu 8, tulishiriki na tuko watu 8. Tulipata wageni 2. Na kwa kazi ya Bwana yenye ilifanyika siku ya leo tulitangaziwa kwamba tulipata dola 500. Dola 600. Watu 10. Watu 8, watu 8, wageni wawili tu. Watu 8 wenye kanisa. Lakini tulipata msaada huyo Tulishukuru Mungu sana kwa sadaka ya siku ya leo.
Inaonekana maombi yako kabisa, ndio maana wale wenzako wako nakufuatilia sana, wanataka kuangamiza kwa sababu na mibaraka sana. Unasikia mtumishi
Zile baraka ni za Yusufu, sio zangu.
Asante sana ndugu wape.
Asante sana.
Pastor tulikuwa tuko naye anatutoa, tulifurahia sana tufa.
Wengine wanaficha hata franga zenyewe walipata. Mimi nasemaka wazi, franga zenyewe ziliingia ni hizi.
Nizi unasikia. Ndio
Wazipangie, ni za watu, sio zangu.
mtumishi wa Mungu lazima kuwe hivyo kabisa. Ubarikiwe sana pastor. Na yua kesho tena hapa siku nyingine tunashukuru tena tukuone na tuitikie kama hivyo kabisa. Unajua asante. Asante kabisa. Haya, na wewe pia. Wapendwa wa AZTV, tulikuwa na pasta wetu tupiga story sana, tuambia kila kitu kuhusu TV. Tumekuwa kwa pasta, tumesikia yote matatizo yote yamepitikana, gisi wameachana, gisi wanapenda pesa, wamekufa pesa, kila kitu, na gisi wanaingiza pesa. Tusichoke na tutachoka. Tunapaswa tumpitie ule mwingine naye tusikie mama wawili mwikapo karibu tu mtasikia vya ule naye atasema. Tusikie kama mapasta ndio wanatuangusha si Wakristo ama Wakristo ndio wanafaa vitu kama hivyo wa sisi. Tutawajua wote, na ndio maana nimekuja hapa ajili ya kukujulisha kila kitu. Tujue kwa pasta gani tunaenda wa kweli na uongo. Ciao, mtajua kila kitu kwa ule mwingine. Mkwetu karibu na AZTV. Msisahau ku subscribe na ku like na comment ili tupate nguvu ya kwenda kuwafuatilia sana. Asante sana, thank you. AZTV.